Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Pengine naomba nipate kuuliza, kumekuwa na habari za hapa na pale juu ya mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza hususan katika jamii yetu, ambayo kwa hakika tumeona wewe ukiwa kipaumbele umepata kuambia wanawake kwamba waandamane kutokana na kauli ya Diamond kuzungumzia habari ya Zari. Sasa hatujajua pengine ulizingatia nini wewe kuweza kuzungumzia vile.
Unajua sikusema vile kama kuwa push, lakini ni kuwataka wao wawe na msimamo, kwa sababu mwanaume kuacha kutoa huduma kwa watoto then ukakaa kwenye media unajiproud kuwa mimi sihudumii chochote, that's very stupid. Kwa sababu mwanaume is supposed to be proud kuwahudumia watoto. Kwa ndio niliwaambia wanawake they have to stand together, wasimame na Zari, wasimame na Zari kwa wamwangalie Zari alichokifanya na anayoyafanya kuwa ni mwanamke mwenzao afu ni jasiri. Wanawake they supposed to learn through her, waangalie Zari anafanya nini na wajifunze, kwa sababu ungekuwa mwanamke mpumbavu ambaye asijielewa leo kwa maisha anayopitia, kashfa anazopewa kwenye media, asingeweza kusimama, lakini bado anasimama na close deal. Kwa hiyo wanawake wa Kitanzania they supposed to learn. Yaani tusijifunze tu kupaka wanja, tusijifunze tu anavyopaka poda, wasijifunze tu Zari anavyoweka nywele zake, wajifunze na maisha in term of business.
Labda pengine Mwijaku, wewe umekuwa mara nyingi ukiwatetea sana wanawake. Je, ni kwa nini pengine umetetea sana wanawake na si kwa upande wa wanaume?
Wanawake ni dhaifu, alafu mimi napenda watoto wa kike. Yaani mimi napenda watoto wa kike, alafu wanawake ni dhaifu.
Na ndio maana pengine umekuwa ukiwatetea mara kwa mara, maana nimeona ukisimama sana upande wa wanawake, lakini kwa upande wa wanaume sijaona ukisimama sana.
Wapo wanaume ambao nawasimamia na nawasemea. Mimi ninachokiangalia, naangalia weakness iko wapi. Mimi mwanaume ukifanya kitu kizuri, I'm so proud of you. Lazima nikuseme, lakini ukikosea nitakwambia. Na watu wanaona sana wanawake kwa sababu wanawake, mimi nafanya mahusiano. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Clouds TV, mimi nafanya kipindi cha mahusiano. Mahusiano concept nyingi tunazozicheza ni kuumizwa kwa wanawake. Kwa wanawake wamekuwa mashabiki zangu sana. Kwa hiyo nitarudisha fadhila gani kwa wanawake? The only one fadhila ambayo naweza nikarudishia wanawake ni moja tu, ni kuwasemea, kuwatetea. That's all.
Diamond amekuwa ni mtu ambaye kwa hakika amezungumza point ambayo tunakuwa tukiita point au kiki fulani hivi, lakini kwako imekuwa kinyume kidogo alipozungumzia habari ya ex wake au tuseme ya mama watoto wake, alipozungumza kwamba alikuwa akicheat na vitu kama hivyo. Tuone ukimwakia juu sana Diamond. Je, ndio kusema kwamba Diamond sio shabiki wako au kwa nini uliamua kufanya hivyo kwa habari ya Diamond?
No, mimi ni shabiki wa Diamond. Alafu ukiangalia, ukiachilia hapo, mimi natoka Kigoma, homeboy, tunatoka wote Kigoma. Kwa hiyo ukiingia kwenye gari yangu utasikia nyimbo za Diamond nacheza. Ila kitu ambacho kinachukizwa ni kuwadhihaki watoto wa kike. Wewe hata kama una cheat, mwanamke hata kama amecheat, ibaki ndani ya sio vitu vingine tujue sisi. Si tuache tujue nyinyi mlikuwa mnapendana, tusijue kama kuna machafu mlikuwa mnafanyiana. Yaani hataki tujue hayo. Si tujue nyinyi mlikuwa happy, Mungu hajapenda muendelee, inatosha. Lakini kutuambia huyu bwana aliwahi kunichiti na Peter sijui Peter Square sijui Peter nani, afu watu wenyewe wasema hawajakupa kiki wakauchuna.
Kwa maana yake unataka kumaanisha kwamba Diamond kuzungumzia hivyo lengo lake alikuwa akitafuta kiki?
Nafsi yake anaijua mwenyewe. Mimi sitaki kumsemea, lakini nafsi yake atakuwa anajua.
Na pengine unaweza ukamshauri nini sasa msanii wa kizazi kipya Diamondplatinumz juu ya habari ya alivyoweza kuzungumzia juu ya habari ya mzazi mwenzake?
Inabidi amuombe radhi Zari kwa sababu kumkashifu kusema huyu amecheat wakati naye aliwahi kucheat. Kwa hiyo amemdhihaki kwenye media tena ametumia nguvu kubwa sana, wakati mtoto wa kike, watoto wa kike ni dhaifu, watoto wa kike hawezi kuongea. Yaani discipline angenyamaza kimya. Kwa hiyo cha msingi mimi ningemshauri amwombe radhi mzazi mwenzie, kwa sababu watoto wanakuwa wale watoto watakuja kupewa sumu kwa baba yao. Diamond akajikuta wale watoto wakija hawampi support, kwa sababu leo una nguvu, kesho kesho kutwa miguu juu, umekaa unahitaji watoto support yao. Kwa hiyo lazima fanya kitu, waza kuhusu kesho, waza kuhusu your future, waza kuhusu maisha baada ya ujana. Ukiweza kuishi maisha, kuwaza maisha baada ya ujana, lazima utakuwa smart.
Kwa mastori ya town.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.